Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Leo ni Jumapili tena nyingine ya tarehe 21 mwezi wa 9. Na kwenda kuendeleza somo letu ambalo nimeanza nalo siku kadhaa, somo la ufalme wa Mungu. Mungu akinisaidia leo nataka nihitimishe kama tanijalia, kama sivyo basi tutaona mbele, lakini bado nina kualika kukinunua kitabu cha ufalme ambacho utapata mambo mengi zaidi kuliko haya ambayo ninajaribu kuzungumza kwa njia hii. Leo nataka nizungumze juu ya ufalme wa Mungu na mapato, kwa sababu ufalme ni serikali. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu haiwezi kuwa serikali bila mapato. Mungu mwenye hekima, Mungu anayewapa watu akili. Serikali zinaiga kutoka kwa Mungu. Serikali za dunia zimeiga kutoka kwenye serikali ya Mungu kuweka utaratibu wa mapato ili kuendesha serikali zao. Mungu ndiye aliyetangulia kuweka utaratibu wa kuendesha ufalme wake, serikali yake, katika Agano la Kale hata katika Agano Jipya. Lakini uwazi mkubwa umeonekana zaidi kwenye Agano Jipya kuliko Agano la Kale. Nianze na neno hili kwamba katika Agano la Kale Mungu aliweka utaratibu wa watu namna ya kupata mapato. Kulikuwa na dhabihu ambazo zilikuwa zinateketezwa tu kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya kutafuta uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Zilikuwepo sadaka au dhabihu za kuteketezwa, lakini zilikuwepo sadaka za kutunzwa katika nyumba ya Mungu. Alafu zilikuwepo shukrani. Watu walimshukuru Mungu kwa matoleo. Zilikuwepo nadhiri, watu walitoa nadhiri. Kulikuwako na malimbuko, ilikuwa ni sehemu watu wanatoa malimbuko kwa Mungu. Vitu hivi vilihifadhiwa katika nyumba ya Mungu. Kulikuweko machangizo kwa ajili ya matukio maalum. Kulikuwa na machangizo, kwa mfano tunakumbuka hata walivyo watu kutoa wakati wa Musa kutoa wakati wa kujenga au kutengeneza hema, watu walitoa sadaka, lakini yalikuwa ni machangizo yale. Vilipotosha walisimamisha kwamba basi. Hata wakati wa Sulemani kujenga hekalu kulikuwa na machangizo. Haya ni katika Agano la Kale. Alafu jambo la mwisho kulikuwa na zaka. Sasa haya mengine, shukrani, nadhiri, malimbuko, changizo, labda nizungumzie kidogo zaka katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale zaka tunaiona kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni ile aliyotoa Ibrahim kwa Melkizedeki. Ile tunasoma ni zaka alitoa Ibrahim kwa Melkizedeki. Ile zaka aliyoitoa Ibrahim haikuwa, inasema alimpa sehemu ya 10 ya mapato yake. Haikuwa amri, haikuwa sheria, Ilikuwa ni hiari ya Ibrahim. Kwanza wakati huo sheria ilikuwa bado haijatolewa. Ilikuwa ni kabla ya sheria. Kabla ya sheria. Kwa hiyo Ibrahim hakupewa sheria ya kutoa sehemu ya 10 ya mapato yake. Lakini moyo wake, heshima yake kwa Melkizedeki ndio iliyomfanya atoe sehemu ya 10. Haikuwa sheria. Mwanzo 14. Mwanzo 14 nisome mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hivi vitu alivyotoa Abrahamu, fungu la 10 au sehemu ya 10 ya vitu vyake, ilikuwa ni vitu gani? Alivyoviteka nyara, maana alikuwa ametoka vitani. Na huyu Melkizedeki kuna mafundisho mengi tofauti tofauti. Wengine wanadhani ni mwanadamu, wengine wanafikiri alikuwa ni mfalme wa Salemu, sijui alikuwa mfalme gani. Alikuwa Abraham alipomuona ni mtu mkubwa, basi Ibrahim akamtolea sehemu ya 10 kwa sababu alimuona huyu ni mkubwa. Wamejenga mafundisho kwamba mdogo ndiye anamtolea mkubwa, kwa sababu Melkizedeki alikuwa mkubwa kwa Ibrahimu na Ibrahim akamtolea sehemu ya 10 kwa sababu Melkizedeki ni mkubwa. Wamejenga mafundisho kama hayo ambayo ni mapotofu makubwa kabisa. Melkizedeki hakuwa mwanadamu. Melkizedeki alikuwa ni Mungu. Ulikuwa ni ufunuo. Tunasoma katika Waibrania 1 mstari wa kwanza na kuendelea. Agano la Kale Mungu alijifunua kwa njia mbalimbali na kwa sehemu nyingi. Kwa Yakobo alijifunua kama mtu, kwa Ibrahim anajifunua kama Melkizedeki, sehemu nyingine kwa Yoshua anajifunua kama amiri jeshi, kwa Musa anajifunua kama kichaka kinawaka moto, kwa namna mbalimbali. Kwa Ruth anajifunua kama malaika. Unaona? Unajuaje kwamba Melkizedeki hakuwa mwanadamu, alikuwa ni Mungu? Mfalme wa Salemu. Hebu tafuta katika elimu yako upate Salemu ilikuwa ni nchi gani iliyoitwa Salemu. Ni nchi gani iliyoitwa Salemu? Biblia inaposema alikuwa ni mfalme wa Salemu, kuna nchi umepata kuisoma? Wengine wamefundisha kwamba Salemu ni kifupi cha Yerusalemu. Lakini Salemu tafsiri yake katika Biblia ni mfalme wa amani. Mfalme wa Salemu maana yake mfalme wa amani. Ukisoma Zaburi 76 mstari wa 2 nadhani, unasema kibanda cha Mungu kiko Salemu. Maana yake nini? Salemu ni makao ya Mungu. Sasa huyu alikuwa mfalme wa Salemu, hakukuwa na nchi inayoitwa Salemu, ila mfalme yupo, maana yake ni Mungu. Jambo la pili, Biblia inasema alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kumbuka wakati wa Abraham anakutana na Melkizedeki, ukuhani ulikuwa haujaanzishwa, haukuwepo ukuhani duniani, lakini yeye alikuwa ni kuhani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kuhani milele. Hata kabla ya ukuhani yeye ni kuhani. Sasa Ibrahim katika roho alitambua kwamba huyu sio mwanadamu, huyu sio mwenzangu. Ndio maana akamtolea kwa moyo sehemu ya 10. Na Melkizedeki akambariki Ibrahim. Baraka wakati huo zilijulikana, baraka zinatoka kwa Mungu.
Baraka ni za Mungu tu. Hilo ni moja katika Agano la Kale. Tunasema hii haikuwa, hii ni zaka au sehemu ya kumi, haikuwa sheria. Haikuwa sheria. Tunaona tena kwa Yakobo anamwahidi Mungu kwamba ukinipeleka, ukinirudisha salama, nitakutolea sehemu ya mapato yangu, sehemu ya kumi. Huyu alikuwa ni Yakobo anasafiri, anakimbia, anamkimbia ndugu yake kwenda kwa Labani akiwa safarini. Tunaona anaweka nadhiri kwa Mungu kwamba akienda salama, Mungu akimlinda salama, atamtolea sehemu ya kumi. Ni katika sura ya 28 ya Mwanzo mstari wa 20. Yakobo anasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Hii ilikuwa ni nadhiri. Nadhiri, anajiwekea nadhiri kutoka moyoni mwake, sio sheria ya sehemu ya kumi. Zaka tunakuja kuikuta kama sheria wakati wa wana wa Israeli jangwani, katika safari yao ya jangwani, ndipo tunaona sheria ya zaka. Na chanzo cha sheria ya zaka ilikujaje? Mungu alipoanzisha huduma ya hema ya kukutania aliwachagua. Unakumbuka, kama sitakusomea maandiko yote, wana wa Israeli kulikuwa na wazaliwa wa kwanza. Kila mzaliwa wa kwanza alikuwa ni wa Mungu. Kila familia inapotoa mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ni wa Mungu. Kwa hiyo tuseme katika nchi kila aliyemzaliwa wa mnyama na wa mwanadamu ni mali ya Mungu. Mungu aliweka utaratibu huo. Lakini baadaye Mungu pia alibadilisha sheria hii kwamba sasa badala ya kila nyumba kuwa na mzaliwa wa kwanza, aliteua kabila la Walawi wote wawe wazaliwa wa kwanza, badala ya kila mtu kuwa mzaliwa na nyumba kuwa na mzaliwa wa kwanza. Sasa taifa la Yuda la Walawi wawe ndio wazaliwa wa kwanza, na kwa kuwa wamekuwa ni wazaliwa wa kwanza, hao wamekuwa ni mali ya Mungu. Ndio akawateua Walawi wote. Kwa hiyo makuhani wakawa kutoka katika Walawi, na Walawi wenyewe wakawa ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu, na waimbaji walitoka ndani ya Walawi. Kwa hiyo kabila la Walawi lote likawa la Mungu. Wakapewa amri ya kutokuwa na kazi nyingine, wakaondolewa kazi nyingine. Hata walipofika nchi ya ahadi, unasoma, hawakuruhusiwa kupewa urithi, hawakupewa urithi, hawakupewa ardhi. Wao ni wazaliwa wa kwanza katika madhabahu ya Mungu, watakaa na kufanya na kula. Kwa hiyo Walawi walifanya huduma za kiroho, huduma katika nyumba ya Mungu, pamoja na makuhani, pamoja na waimbaji. Hawakuwa na shughuli nyingine zaidi ya hiyo. Sasa wataishije? Mungu akaweka utaratibu. Zaka naweka sasa utaratibu. Utaratibu unawekwa kwamba sehemu ya kumi ya mapato ya mataifa ya makabila ya 11 watoe sehemu ya kumi ili kuwalisha Walawi. Ndipo sheria inapoanza. Wakati tayari Ibrahim alishatoa, wakati tayari Yakobo alishatoa kwa moyo bila sheria.
Hapa wengi wanachanganya, wanafikiri zaka, sheria ya zaka ilianza kwa Ibrahimu na kwa Yakobo. Hapana, imeanza kitabu cha Kutoka katika hema. Wale walitoa kwa hiari. Kwa hiyo zaka iliwekwa, lakini haikutolewa. Zaka haikutolewa kwa Walawi, haikutolewa kwa makuhani. Zaka ilitolewa ndani ya nyumba ya Mungu. Na ndani ya nyumba ya Mungu, kwa kuwa hawa ni watumishi wa nyumba ya Mungu, kulikuwa na utaratibu wa kuwagawia kutoka nyumba ya Mungu. Wana haki ya kugawiwa zaka inayotoka kwa makabila mengine na kuingia ndani ya nyumba ya Mungu. Anayepewa ni Mungu, sio Walawi wanapewa. Anayepewa ni Mungu. Mungu ameweka utaratibu namna ya kugawa zile mali kutoka nyumba yake ziwaendee Walawi, ziwaendee makuhani, ziwaendee waimbaji. Kulikuwa na nyongeza, yatima na wajane walipewa kutoka katika fungu hili, maana hawana sehemu. Hii ndio zaka katika Agano la Kale. Na Mungu aliweka utaratibu mzuri juu ya sadaka, shukrani, nadhiri, malimbuko, changizo pamoja na zaka. Mungu hakuweka utaratibu wa kwamba watu watoe bila utaratibu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 12, sikiliza maneno haya. Yanasema hivi, mstari wa 5 na wa 6. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko, pelekeni huko sadaka zenu na za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Mungu aliweka utaratibu pale Mungu atakapoliweka jina lake, hapo ndipo pelekeni vitu hivi. Ni wapi? Pale Mungu atakapoweka kituo kuwa hapa ndipo makao yangu, hapo ndipo mtapeleka zaka, mtapeleka sadaka, mtapeleka shukrani, mtapeleka matoleo yenu hapo. Sio kila mahali, sio kila mahali. Waliwekwa hata walipewa utaratibu mahali gani pa kutoa. Mstari wa 11 unasema, sura hiyo hiyo ya Kumbukumbu 12, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu. Sio kila mahali, sio nyumbani kwa mtu, sio njiani, sio barabarani. Pelekeni pale alipopachagua Bwana na kuliweka jina lake. Leo katika Agano Jipya tunasema ni kanisani, sio nyumbani kwa mtu. Ukisoma pia ule mstari wa 13 sura hiyo hiyo unasema hivi, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni waamruyo. Sio popote unapoona wewe unatoa. Mungu ameweka utaratibu mahali pa kutoa, sio kila mahali. Ukitoa nje ya hapo, hiyo sio zaka, hiyo sio sadaka. Unatoa kwa Mungu mwingine au kwa mtu mwingine, sio kwa Mungu. Maana Mungu ana mahali pake pa kutolea sadaka. Mstari wa 14 Nadhani nimekwisha kuusoma, unaendeleza habari hiyo. Mungu pia aliweka utaratibu wa kutunza. Kwanza usitoe kila mahali, kuna mahali maalum pa kutoa. Alafu aliweka utaratibu pia wa kutunza. Katika Nyakati ya Pili sura ya 31, Nyakati ya Pili sura ya 31, tunasoma maneno haya, mstari wa 5, mstari wa 11 na 12. 31, 11 na 12. Tunasoma hivi: ndipo Hezekia akaamuru kutengeneza vyumba vya nyumbani mwa Bwana, wakavitengeneza, wakayaingiza matoleo na zaka na vitu vilivyowekwa wakfu kwa uaminifu. Na juu yake Konania Mlawi alikuwa mkuu, na wa pili ni Shimei nduguye, na Yeieli na Azaria na Nahathi na Asaheli na Yerimothi na Yozabadi na Elieli na Ismakia na Mahathi na Benaya walikuwa wasimamizi chini ya mkono wa Konania Shimei nduguye, kwa amri ya Hezekia mfalme na Azaria mkuu wa nyumba ya Mungu. Uliwekwa utaratibu watu zaidi ya 10 watakaosimamia mapato ya Mungu, na kiongozi wao alikuwa ni Konania. Wasimamizi walichaguliwa wengi waaminifu, na Konania awasimamie ili kuhakikisha mali za Mungu zinakuwa salama. Mstari wa 14, na Kore mwana wa Imna Mlawi, bawabu wa mlango wa mashariki, alizisimamia sadaka za hiari za Mungu ili kugawa matoleo ya Bwana navyo vitu vilivyokuwa vitakatifu sana. Na chini yake walikuwa Edeni na Minyamini na Yeshua na Shemaya na Amaria na Shekania mijini mwa makuhani, kwa walivyoaminiwa, ili kuwagawia ndugu zao kwa zamu, wakuu na wadogo sawa sawa. Waliwekwa kwa sababu ya kuaminiwa. Hao watu wanaotajwa ni waaminifu, hawawezi kudhulumu. Watagawa sawa sawa kwa makuhani na kwa waimbaji na kwa Walawi, kila mtu apate sawa sawa kama ilivyoamriwa. Na kusimamia kazi kulihitaji watu waaminifu. Unaona, ili vitu vya Mungu visiende ovyo ovyo. Ufalme wa Mungu kama una mapato yanayoingia yanatoka ovyo ovyo, hiyo sio serikali tena. Hiyo ni serikali ya ufisadi. Ni ufalme wa ufisadi. Kama serikali za dunia ambazo hazina utaratibu, inakuwa ni serikali ya ufisadi. Ukisoma Nehemia 13 mstari wa 12. Nehemia 13 mstari wa 12 unasema hivi, Nehemia 13 12 na 13 unasema hivi. 13, Nehemia 13 mstari wa 12, ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina, nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi na Wawalawi Pedaya, na wa pili wao alikuwa Hanani mwana wa Zakuri mwana wa Matania, kwani walihesabiwa kuwa waaminifu, na ilikuwa juu ya kuwagawiwa ndugu zao. Nehemia naye alipopata nafasi hii aliweka utaratibu Ule ule uliotoka nyuma. Kuwe na kamati inayosimamia mali za Mungu, na juu yake kuwe na mtu mwaminifu anayesimamia, ambako watawajibika, ili kila mali ya Mungu itumike sawa sawa. Huo ndio maana ya ufalme, ndio maana ya serikali ya Mungu. Katika Nehemia hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 36, Nehemia 10:36, maneno yanasema hivi: tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wanyama wetu, kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu, kwa makuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu. Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda yetu. Hapa inasisitizwa wapi vipelekwe, wapi vitu hivi vipelekwe: nyumbani, katika hazina ya Mungu wetu. Ndio maana tunasoma katika Malaki 3:10, Mungu anasema leteni zaka kamili nyumbani mwa Mungu. Hii Malaki 3:10 kila mmoja anaisoma, lakini maandiko mengine hayasomwi, ila hii linasomwa na kila mtu. Leteni zaka kamili ndani ya nyumba ya Mungu ili kuwe na chakula ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa nini? Ili watumishi Walawi waliowekwa kuhudumia wawe na posho yao, wawe na chakula chao. Leteni kuwemo na chakula ndani ya nyumba. Nyumba ya Mungu ilikuwa ni hazina. Nyumba zilijengwa na hazina ya kutunzia mali za Mungu. Walipokuwa nakula, wakuhani, waimbaji, Walawi hawakusema tumelishwa na kabila la Benjamin, au tumelishwa na kabila la Yuda, au tumelishwa na kabila la Naftali, au tumelishwa na Asher. Walisema tunalishwa na Mungu, kwa sababu wale watu walikuwa wanamtolea Mungu. Mungu ndiye amewapa utaratibu namna ya kula ndani ya nyumba ya Mungu. Walikuwa watolei wao, wanamtolea Mungu. Ndivyo ilivyokuwa utaratibu Mungu alivyoweka. Leo sasa ikoje leo? Watu wanaoshikilia sana sheria na Torati, kwamba Biblia inazungumza sana juu ya zaka na nini na nini, hawatumii sheria hizi zote. Zaka ni ya mchungaji, wachungaji ndio wanaochukua. Kuna makanisa mengine hata zaka hairuhusi kuhesabiwa, anayehesabu ni mchungaji anayepokea. Hazina rekodi kwamba mwezi huu tuna mapato kiasi gani nyumbani mwa Mungu kutokana na zaka, hamna rekodi. Tuna mwaka huu tumepata zaka kiasi gani kutokana na mapato ya kanisa la Mungu, hakuna rekodi, hakuna taarifa, hakuna kumbukumbu, hakuna taarifa ya fedha hizo. Kwa sababu zinaenda kwa wachungaji, hazijengi ufalme, zinajenga maisha ya wachungaji. Hili ni kanisa la ufisadi, ni ufalme wa ufisadi. Ufalme wa Mungu hauna nguvu katika kipindi tulicho nacho, kwa sababu limeshikwa na ufisadi, limeshikwa na uovu. Kanisa la Mungu linanufaisha watu binafsi badala ya kunufaisha ufalme. Tunalia na serikali za ufisadi, tunalia na taifa kwa sababu nchi imebarikiwa, nchi ina madini, nchi ina mbuga za wanyama, ina vyanzo vya ina utalii, kuna vitu vingi vya kuleta uchumi katika taifa, lakini mali hizo zinaliwa na wachache. Taifa linazidi kuzorota, watu wachache wanakula vitu vya nchi. Tunalia kwa sababu nchi inaliwa na watu wachache, wanajinufaisha kwa mali za taifa. Watu wanatoa kodi, tunalipa kodi, zinaliwa na watu wachache. Serikali inakuwa ya ufisadi, haiendelei, wanaendelea watu. Serikali haiendelei, nchi haiendelei, wanaoendelea ni watu. Vivyo Vivyo hivyo sasa imeingia katika ufalme wa Mungu. Watu wanatoa sadaka, watu wanatoa zaka, na kwa nguvu na kwa vitisho, lakini wanaonufaika ni watu, sio ufalme, sio serikali, sio kazi ya Mungu, sio Mungu anayenufaika, wananufaika watu. Ufalme wa Mungu unazorota. Unashangaa kanisa linashuka chini, maisha ya mtu yanapanda juu, kwa sababu tumekiuka Biblia. Tunafikiri ni mamlaka yetu, ni ufalme wetu. Jamani, hii ni serikali ya Mungu, kuendesha ufalme upande juu. Kama tungejua hayo, ufalme wa Mungu ungekuwa na nguvu sana, ungekuwa juu sana, mpaka wanatuzidi hata watu wa mataifa, wanatuzidi hata watu wasiookoka. Makanisa tunayosema ni ya kidini, traditional churches, yana utaratibu mzuri, yana wahasibu, yana wasomi wanaosimamia. Watu wanaachishwa kazi wasio waaminifu, wanapelekwa hata magereza. Kanisa la Mungu wanaojiita ni wa Mungu, wanamjua Mungu, kuna ufisadi wa ajabu. Ufalme wa Mungu hauendi kwa sababu hii, na kanisa halibarikiwi. Tunazungumza baraka za mdomoni, huku tunamwibia Mungu, tunaharibu kazi ya Mungu, tunaharibu ufalme wa Mungu, tunaharibu serikali ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Nidhamu, nidhamu. Biblia ina nidhamu. Kuna nidhamu ya utunzaji. Utunzaji wa Mungu ni nidhamu, sio kila mtu. Leo watu, Mungu aliweka utaratibu, vitu vitolewe pale ambapo nimeliweka jina langu. Pale ambapo nimeweka jina langu ndipo mpeleke zaka, ndipo mpeleke sadaka, ndipo mpeleke. Leo watu wanatoa zaka nyumbani kwa mtu, wanatoa sadaka barabarani. Mtu anakutana anamwambia, wewe nipatie fedha, anasema sina. Zaka, zaka nipe zaka. Watu wanatoa zaka barabarani, wanatoa zaka njiani, wanatoa zaka nyumbani kwa mtu. Zaka na sadaka zinaingia kwenye miamala ya simu. Simu hizi zinapokea zaka, simu za watumishi zinapokea zaka. Huu ni utaratibu wa wapi? Hata kwa watu wa dunia huwezi kuupata. Hata shetani angekuwa na serikali yake, naye usingepata haya, kwa sababu haiwezi kuwepo serikali ambayo haina utaratibu. Haya tunayakuta wapi? Je, tunajua kwamba sisi ni watumishi wa serikali ya Mungu? Tunajua kwamba sisi ni watumishi wa ufalme wa Mungu? Au tunangoja tunasema ufalme utakapokuja? Huu sio ufalme, huu ni wa kujilisha wenyewe, sio ufalme. Nakwambia hakuna ufalme mwingine unaokuja. Huu ndio ufalme, huu ndio utawala. Sisi ni watumishi wa Mungu. Iko shida hiyo. Nimezungumza hayo yote ni katika Agano la Kale, lakini ukija kwenye Agano Jipya, nimepata kufundisha huko nyuma jinsi maboresho yaliyofanyika katika Agano Jipya. Maboresho yaliyofanyika katika Agano Jipya. Kwa nini? Kwa nini maboresho yafanyike? Kwa sababu mambo mengi yamebadilika. Sheria nyingine zilikuwa za Waisraeli peke yao. Agano Jipya sio agano la Israeli. Agano la Kale liliwahusu zaidi taifa moja la Israeli, lakini Agano Jipya limekuja kwa ajili ya watu wote. Mfano ni kama mfano wa katiba moja iliyotengenezwa kwa ajili ya chama kimoja. Baadaye nchi imepata vyama vingi, inatengenezwa katiba nyingine itakayohusu vyama vyote. Agano la Kale lilihusu zaidi taifa moja. Agano Jipya limehusu mataifa yote. Ndio maana inaitwa Agano Jipya. Ndani yake lazima yawepo maboresho ili liwe agano la kukidhi mataifa yote, sio Israeli. Kwa hiyo katika Agano Jipya kuna maboresho, kuna marekebisho yamefanyika. Ni ukirudi katika masomo yangu YouTube utakuta masomo nimefundisha jinsi mambo ambayo yamefanyiwa marekebisho katika Agano Jipya: sadaka, maombi, zaka, Sabato, Vitu vingi vilirekebishwa. Hata wale wanaoendelea sana na Sabato hawajajua maboresho haya, hawajajua kweli sheria wanazotumia za Sabato ni katika Agano la Kale, ni katika taifa la Israeli. Lakini ilipokuja ile sheria ya Sabato, ilipokuja kwa watu wote, inasemaje? Hawataki kufundisha, hawataki kutumia Agano la Kale Jipya, hawataki kutumia Agano Jipya, wanabaki kwenye Agano la Kale. Hata wanaofundisha zaka wengi hawatumii Agano Jipya, wanatumia Agano la Kale. Maana katika maeneo fulani wameamua kubaki na Agano la Kale. Kwa hiyo mambo ya Agano Jipya yamekataliwa. Ukifundisha kwa Agano Jipya, Agano Jipya lina mafundisho rahisi yanayompa mtu uhuru na upendo na hiari. Agano Jipya lilikuwa ni kandamizo, na watumishi wengi wanaona akitumia Agano Jipya litawapa watu uhuru, lakini akitumia Agano la Kale litawapa watu nguvu na hofu na woga. Lakini tunamkosea Mungu. Zaka mnazokula sio za Mungu, sio zenu, ni za Mungu. Watu wanapotoa hawamtolei mtu, wanamtolea Mungu. Kwa bahati mbaya, hata Wakristo wengi wamefundishwa kutoa, wanadhani wanamtolea mchungaji. Hawafikiri na lugha zinazotumika, mtolee Mungu, mtolee Mungu, mtolee Mungu. Watu wanatoa kwa Mungu, wanatoa kwa Mungu. Mtu anazichukua anaondoka nazo. Alafu nawaambia tumemtolea ni Mungu. Uongo gani huu? Hata shetani hana uongo kama huo. Mtolee Mungu, mtolee Mungu, mtolee Mungu. Watu wanatoa, wanatoa, mtu zinachukuliwa zinakwenda kwa mtu. Wewe umekuwa ndio Mungu. Mungu atusaidie. Je, niko kinyume na watumishi kupata kunufaika na mapato ya kanisa? Siko kinyume, maana hata Agano Jipya limetufundisha watumishi waangaliwe, watumishi wapate sehemu yao katika mapato, katika madhabahu. Biblia imesema, lakini kwa utaratibu gani? Mali zote, iwe sadaka, iwe shukrani, iwe malimbuko, iwe zaka, vyote vinatolewa kwa Mungu. Na kuwe na utaratibu ndani ya serikali ya Mungu, ndani ya ofisi ya Mungu, kuwe na utaratibu, kuwe na kitengo maalum kinachogawa kwamba wewe kwa mwezi huu mtumishi utapata hiki. Hesabu zetu zinasema leo utapata. Ndio maana tunasema mara nyingi wachungaji hatuna mishahara. Wachungaji tuna posho. Kwa sababu gani tunasema wachungaji hatuna mishahara, tuna posho? Kwa sababu unapata kutokana na kilichopatikana. Asilimia zinagawiwa. Hizi ni za ujenzi, hizi ni za injili, hizi ni za hivi, hizi ni za mchungaji. Utapata asilimia yako sawasawa na kilichopatikana. Hata huwezi kusema ni mshahara, unasema ni posho. Wachungaji leo wamefuatilia wafanyakazi, wanachukua payslip za wafanyakazi kutafuta mishahara ya wafanyakazi wa shirika, ajue kila mtu kipato chake, anafanya mahesabu, wewe utatoa kiasi hiki, zikipungua anawafuatilia, maana ana budget ya washirika waliopo. Washirika wengine mpaka wanakosa fedha, mambo yanayoendea vibaya, wanaenda kufanya vibarua ili asidaiwe. Huo ni uonezi, hiyo ni dhambi. Huo ni ufalme wa watu, sio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauko hivyo. Serikali ya Mungu haiko hivyo. Tuwafundishe watu kumpenda Mungu na kumtolea Mungu. Watu wamefundisha kwamba zaka ndio ina nguvu, sadaka iliyo na nguvu kuliko sadaka. Si kweli, ni uongo. Sadaka ina nguvu. Sadaka haiwezi kuwa chini ya zaka. Zaka inahesabiwa ina nguvu kuliko sadaka kwa sababu inawanufaisha watu. Sadaka inaonekana haina nguvu kwa sababu ni ya hiari. Mungu anataka watu wanaomtolea kwa moyo, kwa hiari, kwa imani. Hata zaka inatakiwa itolewe kwa imani, kwa hiari na kwa upendo. Ndivyo tunavyosoma katika Agano Jipya. Mungu anapenda vitu vilivyotolewa kwa moyo, kwa upendo. Ukitoa kwa lazima hakifiki mbele za Mungu. Watu watanufaika, lakini Mungu, kwa Mungu huna sehemu. Watu wameambiwa ukitoa zaka utabarikiwa. Sadaka hazibariki, ila zaka zinabarikiwa. Wangapi wamebarikiwa? Mbona tuna madanganyo sana? Toa zaka utabarikiwa.
Kumtolea. Hatubarikiwi kwa sababu tunatoa zaka, tunabarikiwa kwa sababu tunaipenda kazi ya Mungu, tunatoa kwa Mungu, iwe sadaka, iwe shukurani, iwe zaka. Zaka yenyewe watu wanasema, wanazungumza zaka, zaka wameifanya kuwa ni sheria. Agano Jipya linafundisha zaka kama zaka ya imani. Agano Jipya linafundisha zaka ya imani. Agano la Kale linazungumza zaka ya sheria. Wachungaji wanafundisha zaka ya sheria, hawafundishi zaka ya imani. Kwa mfano, mtu wa sheria anapokuwa ni shilingi 100,000, sheria inamwambia toa 10,000, ni sio yako, ya Mungu. Ukila hiyo 10,000 umemwibia Mungu. Zaka ya imani haiko hivyo, wala haina mwizi. Zaka ya Agano Jipya haina mwizi. Ingawa tunafundisha mwizi, umemwibia Mungu, umemwibia Mungu, sio kweli. Zaka ya imani iliyo katika Agano Jipya, mtu akiwa na 100,000, kwa sababu ni zaka ya imani, zaka ya upendo, zaka ya hiari, anaweza kutoa hata 30, anaweza kutoa hata 40, anaweza kutoa. Imani haipungui, imani inazidisha. Rehema na adili haizipunguzi, zinazidisha. Lakini sheria inapunguza, inakata. Ndio maana kuta watu wanatoa zaka shilingi 10,235. Yaani asipunjwe Mungu wala mwanadamu asipunjwe sheria. Imani haiko hivyo, imani haiko hivyo. Mpaka nikachenji na senti na tano ili isipungue. Mungu asija akadhulumika wala mimi nisidhulumike. Hizo ni sheria. Watu wanaomtumikia Mungu kwa imani na rehema hawana sheria hizo. Anaweza kutoa chochote ambacho, ingawa rehema huwa haipunguzi. Kwamba nimepata 100,000, ngoja nitoe 5,000. Hiyo sio rehema, sio imani. Lakini imani unaweza kutoa 15, 20, 30. Hata wengine wanagawana nusu kwamba safari hii nimepata hii 100,000, ngoja tugawane na Mungu. Hiyo ndio imani. Watu wamekalia sheria, Agano la Kale, marekebisho hawayaoni. Katika Mathayo 23, Mathayo 23, zaka katika Agano la Jipya haipo, haijafundishwa. Haijafundishwa. Yesu alitumia fursa, nafasi moja tu katika Agano Jipya kuwakumbusha wale wanaotoa zaka. Alitumia andiko hili mara moja, hakurudia. Alafu utaniambia zaka ni kubwa kuliko sadaka. Kwa nini hakurudia? Hakurudia. Aliwarekebisha wale waliokuwa wanasimamia zaka katika Agano Jipya. Mathayo 23 mstari wa 16 anasema, ole wenu vipofu ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Wao walikazia zaka, lakini ili awapate kwenye zaka kwamba wanafanya vibaya, ameanza nao kwenye sheria nyingine. Utasema inahusianaje hii na zaka? Alianzia mbali kwamba ninyi mkiingia katika hekalu, mtu anayeapa kwa hekalu huwa hamjali, lakini mtu akiapa kwa dhahabu ya hekalu mnampa hatia. Ninyi ni wapumbavu, maana hamjui kipi ni kikubwa kipi kidogo. Si wapumbavu ninyi? Mstari wa 18 anasema tena, mtu akiapa kwa madhabahu hamjali, mnaona ni sawa tu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu ya madhabahu mnampa hatia. Ninyi ni vipofu. Kwani ni kipi kikubwa, ile madhabahu na ile sadaka? Kwa nini mnajali vitu vikubwa, vitu vidogo, mnaacha vitu vikubwa? Kwa nini? Kwa muunganiko huo ndio anakuja kuwapa jibu mstari wa 23 Kwamba kwa nini alikuwa anawakemea hapa juu. Sasa anawafunulia mstari wa 23. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki ninyi, kwa sababu mnalipa zaka za mnanana, bizari na jira, lakini mumeacha mambo makubwa. Huku juu alikuwa anawashambulia, mnashughulika na mambo madogo, mnaacha makubwa. Sasa anawafunulia hapa, ninyi mnatoa zaka, lakini mambo makubwa mbona mnayaacha? Mambo makubwa ni nini? Mnaacha adili. Adili ni unyofu wa moyo. Mnaacha rehema, huruma juu ya kazi, huruma juu ya ufalme. Mnaacha imani, hamna imani, mnafanya vitu bila imani. Mmeviacha mbali, mnashikilia sheria. Toa hiki, toa hiki, toa hiki, toa hiki. Mnashikilia sheria. Mambo makubwa mmeacha. Anasema hayo imewapasa kuyafanya. Mambo gani? Fanyeni kwanza, tangulizeni kwanza adili, tangulizeni rehema, tangulizeni imani. Hayo imepasa kuyafanya. Alafu anasema na yale mengine msiache. Yale mengine msiache yapi? Ndipo na ile zaka sasa mtoe mkiwa mmejengwa katika imani. Sasa kipi kikubwa hapo? Ni kikubwa zaka. Anaposema na yale mengine msiache, yaani usipofanya haya, yale mengine unafanya ni bure. Watu wengi wanatoa zaka hawana imani, wanatoa zaka hawana upendo, wanatoa zaka hawana Ukristo, wanatoa zaka hawana uokovu, wanatoa zaka kwa sababu wameambiwa ndani ya zaka watabarikiwa, watamuona Mungu. Utamuona Mungu kwa zaka? Mungu atusaidie. Turudi katika neno la Mungu, ufalme wa Mungu. Katika Agano la Kwanza katika Agano Jipya tunamwona mtu aliyekuwa mfano ni Anania na Safira. Walionyesha kutokuwa waaminifu katika kile walichokubaliana kuendesha kazi. Yale makubaliano yalikuwa ni kuendesha ufalme, kuendesha kazi, kuendesha huduma. Katika huduma kuna kula, kuna kusafiri, kuna kufanya hivi, kuna kuwapatia watu mahitaji yao. Wao wakavunja uaminifu. Mungu akatoa hukumu. Safira na Anania walikufa. Lakini Mungu alitaka kuweka muongozo huo ili watu wajifunze, lakini hawajifunzi. Maneno ya Yesu haya tuyaangalie, ana maana gani? Katika Mathayo 12 mstari wa 7. 12 Mathayo mstari wa 7 unasema hivi: lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala sio sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema sio sadaka. Wengine wametumia maneno haya, wanasema Mungu hataki sadaka, Mungu hataki zaka. Hapana, sitaki rehema. Mimi nataka rehema, sitaki sadaka. Je, Yesu alikataa sadaka? Alikataa zaka? Ana maana kwamba zaka yako, Mungu haangalii zaka yako, anaangalia moyo wako, anaangalia rehema yako, anaangalia imani yako, ndipo inafuata sadaka. Mungu hatangulizi sadaka. Ndiyo shida inayowapata watu. Wanafundisha hivi, wanasema Kaini alitoa zaka dhaifu, Mungu akamkataa, akaikataa sadaka ya Kaini. Abili alitoa sadaka nono nzuri, Mungu akaikubali. Mungu hachanganyikiwi na sadaka yako, hachanganyikiwi na zaka yako, habadilishwi na sadaka wala zaka yako. Mungu hakuikataa sadaka ya Kaini. Alikuwa ametangulia kumkataa Kaini kwa makosa yake, kwa dhambi zake, ndipo akaikataa na sadaka yake. Mungu hakuikubali sadaka ya Habili kwa sababu ilikuwa nzuri. Hapana, Mungu alitangulia kumkubali Habili. Alimkubali Habili. Habili alikuwa na kibali mbele za Mungu, ndipo na sadaka yake ikapata kibali.
Kaini alikataliwa, ndipo na sadaka yake ikakataliwa. Mungu haangalii sadaka, anakuangalia wewe. Watu wametoa zaka, watu wametoa sadaka ili wabarikiwe, ili wampendeze Mungu. Nataka rehema, sio sadaka. Sadaka zetu zinakubaliwa tunapotengeneza maisha yetu na Mungu. Hii ndio sadaka ya Agano Jipya, sio ya Agano la Kale. Agano la Kale sio hii. Hii ndio ya Agano Jipya. Katika Mathayo 5, Yesu alisema unatoa sadaka yako, unaona umeghafirika na ndugu yako, acha sadaka, tengeneza kwanza ndio toa sadaka. Kwa sababu sadaka katika Agano Jipya ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya ibada ya kumgusa Mungu, sio unatoa tu. Na watu wanaomjua Mungu wanatoa sadaka kweli, sadaka ya moyo. Anaposema na yale mengine msiache, ni kwamba zaka katika Agano Jipya, sadaka ya moyo ya kumtumikia Mungu ina nguvu sana mbele za Mungu kuliko hata zaka. Watu wameipa zaka ukubwa kwa sababu inawanufaisha, sio Biblia. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwenye itifaki ya Biblia, itifaki kama natifika, tafuta maneno sadaka inatajwa mara ngapi, au tafuta zaka katika Biblia inatajwa mara ngapi, ndipo itakuonyesha kipi kikubwa, sadaka au zaka. Watu wanawatishia watu zaka, waliotoa zaka wanaombewa na mchungaji baraka. Watu waliotoa sadaka, sadaka yao inaombewa na wazee wa kanisa au na washirika. Hiyo ni mifumo ya watu ili kuwatishia watu watoe zaka. Mtu anaposafiri anaandikiwa barua, huyo anatoa zaka, ni Mkristo mwaminifu, anatoa zaka. Hawasemi kwenye barua huyo ni Mkristo anahitaji msaada, ni mchanga, sio mhudhuriaji wa ibada, hajakomaa kiroho. Hawaandiki hayo, wanasema anatoa zaka. Kwa hiyo watu wamejua zaka ndio inayotawala. Hapana. Ukisoma Biblia inasema Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake. Mungu hakumtakabali Kaini pamoja na sadaka yake. Mungu akikukubali wewe na sadaka yako ataikubali. Akikukataa wewe na sadaka yako ataikataa, na zaka yako. Kuna marekebisho makubwa sana katika Agano Jipya. Na watu ukitaka kumfunga mtu aone kazi ngumu, mwambie afundishe zaka, afundishe sadaka kutumia Agano Jipya. Watu hawataki. Maana Agano Jipya linatupa njia ya moyo, ya upendo, ya imani, ya kumjua Mungu, ya kutengeneza maisha. Watu hawataki huko, wanataka njia za sheria na nguvu na kushurutisha. Hizo ndugu unazoshurutisha hizo haziendi kwa Mungu, zinaenda kwa watu, lakini kwa Mungu haziendi. Kumshurutisha mtu inaenda kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu haviendi. Baraka zinasemwa kila siku. Leo hata sadaka zimebadilishwa. Unahitaji hili, toa sadaka. Unataka kazi, leta bahasha ya sadaka. Una maombi maalumu, leta bahasha ya sadaka. Unataka kupona ugonjwa, leta sadaka ya bahasha. Hayo mambo yametoka wapi? Kujinufaisha juu ya jina la Mungu. Sadaka za Mungu, mmetengeneza migongo yenu kupitia jina la Yesu, mfaike. Kama mtafanya hivyo, mtole, wafundishe watu kumtolea Mungu, ufalme wa Mungu uende. Sio ninyi. Wewe utakula mikononi mwa Mungu, utakula mezani kwa Mungu, utagawiwa sehemu ya Mungu. Wewe uko upande wa Mungu. Sasa umemwacha hata Mungu awe peke yake, ujipatie peke yako. Ayubu, naenda kumaliza. Ayubu 41. Ayubu 41. Ayubu 41 mstari ule wa 11.
Unasema hivi: ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu ni changu. Maneno haya yalinukuliwa na Paulo akifundisha katika kitabu cha Warumi 11 mstari ule wa 35. Anasema naye Paulo, au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Tumewafundisha watu vibaya. Hatuwafundishi imani, hatuwafundishi kumpenda Mungu, hatuwafundishi kumtumikia Mungu kwa hiari. Tunaona hiari hatutapata mahitaji yetu. Tumesema nitakuombea ukileta bahasha, tutakuombea ukitoa sadaka. Kwa hiyo sadaka yamekuwa ni mahubiri, ajenda kubwa imekuwa ni sadaka. Bahasha, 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 bahasha. Sadaka ya madhabahu, sadaka ya mtumishi, sadaka ya neno, sadaka ya nini, sadaka ya kuvunja kuvunja nguvu za giza, sadaka nyingi. Aliyekwambia hizo sadaka ni nani? Sadaka ni moja tu, tunamtolea Mungu. Oh, sadaka yako ndogo, ndio maana hujapata mahitaji. Unahitaji hili, leta sadaka ili upate. Hatupati kwa sababu ya sadaka, tunapata kwa sababu ya kumwamini Mungu na kumpenda. Sadaka zetu ni matokeo ya upendo wetu kwa Mungu. Mungu hatulipi kwa sababu tumempa sadaka. Hatuponyi kwa sababu tumempa sadaka. Hapana, Mungu anatuponya sawa sawa na mapenzi yake na imani zetu. Mungu hakusema wewe, alisema imani yako imekuponya, hakusema leta sadaka. Haya tumeanzisha, tunajaribu kuharibu ufalme wa Mungu, kuchakachua ufalme wa Mungu, hata uwe mbaya kuliko ufalme wa dunia. Wafalme wa dunia wanapaswa kuiga kwa ufalme wa Mungu. Una maelekezo yote ndani ya Biblia. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Hatumtolei mtu, wala sikatai watumishi kuwa hali duni, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa mahitaji. Hapana, lakini kwa utaratibu wa kibiblia. Ukisoma habari za Paulo, siendi huko, unaweza ukinunua kitabu changu cha Ufalme wa Mungu utajifunza mengi humo ndani. Anafundisha sana kuhusu fedha ya aibu. Yeyote mnayemweka katika utumishi wa Mungu, angalieni asiwe ni yule anayependa fedha ya aibu. Fedha ya aibu nini? Atapenda rushwa, atapenda udanganyifu kupata fedha, hata kuwa mwaminifu katika fedha. Ndio hawa wanauza huduma, wanauza neno na pesa, kuimba na pesa, si kufanya nini na pesa. Bila pesa, tunaomba uje utusaidie kuhubiri Injili, mtanipa pesa shilingi ngapi? Hii imeharibu ufalme wa Mungu. Kweli hapa tutapata, lakini mbele za Mungu hakuna kitu kama hicho. Au tumechagua sisi kuishia na dunia. Watu wanazungumza habari ya huduma, hakuna huduma. Hata kuimba ulipwe. Umepiga vyombo vizuri kanisani, watu wamefurahi, ulipwe. Umehubiri, ulipwe. Hatusemi kwamba watakuacha urudi hivi hivi, wakukumbuke, wakupatie, ni wajibu. Lakini watu wamekataa. Wengine wametupa bahasha zao walipopewa shukrani ya huduma, wamepewa naangalia, alitegemea kupata bahasha ya milioni 1, anakuta ziko 6, ziko 7, anatupa bahasha chini. Anasema ndio hela gani? Wewe una huduma au umetafuta ni mradi project ya kuendesha maisha yako? Tusitumie jina la Yesu, tusilitaje bure jina la Yesu kwa kuendeshea maisha yetu. Hii ni serikali ya Mungu, tunaendesha serikali ya Mungu. Sadaka za watu wafundishwe kumpenda Mungu, wafundishwe kumtolea Mungu. Fedha ziwe na nidhamu, zitunzwe, ufalme wa Mungu uende mbele, watumishi wasipate shida, tufanye kazi ya Mungu. Ndio wajibu wetu tulionao. Hii ni serikali.
Huu ni ufalme unajengwa, lakini sasa hatujengi ufalme, yanajengwa maisha ya watu. Hizi ni kodi. Hizi ni kodi, sadaka za watu, matoleo ya watu ni kodi za watu kwa Mungu wanaomjua Mungu. Katika Mathayo nimesoma maandiko machache tu, lakini utasoma Mathayo 9 mstari wa 10 na ukisoma pia Mathayo 9 mstari wa 13 unaweza ukaona Yesu anarudia anapofundisha juu ya rehema ana maana gani? Anasema ile 9:13 anasema lakini nendeni mkajifunze. 9:13. Nendeni mkajifunze maana ya maneno haya. Nataka rehema wala sio sadaka. Tumepewa homework, assignment. Wachungaji, watumishi, nenda mkajifunze maana yake ni nini ninaposema nataka rehema sio sadaka. Ana maana gani? Tujifunze katika Biblia. Wengine wamesema amekataa tusitoe sadaka. Hapana. Sadaka inaendesha ufalme wa Mungu, lakini sisi tumegeuza. Wachungaji, turudi kwa Bwana. Watumishi wa Mungu, wainjilisti, waimbaji, turudi kwa Bwana. Hatutakufa njaa wala hatutakosa. Lakini kule kujipangia, nataka milioni 2, nataka milioni 3, nataka hivi, nataka hoteli ya nyota 5. Ndipo nitakuja kuhubiri, ndipo nitafanya, nitakuja kuimba, mnitafutie hoteli, mniambie kwanza hoteli hiyo ni ya kiasi gani, hiyo sijalizika na nini. Mimi huwa sili chakula, mimi nakula mayai, sinywi chai ya rangi, nakunywa maziwa na mayai na nini. Ndio sheria za waimbaji na wahubiri na nini, eti wako kumtumikia Mungu. Hata watu wa serikali hawafanyagi hivyo. Hawafanyagi hivyo. Nimekuwa na muda kufundisha somo la ufalme wa Mungu. Na naona leo niishie hapa, nisiendelee, nitaendelea mambo mengine, lakini nakualika nunua kitabu cha ufalme wa Mungu, utapata na mambo mengine zaidi. Turudi kwa Bwana, tumtumikie Mungu wetu kwa uaminifu. Mungu anatupenda. Tuko katika utumishi wake. Serikali ya Mungu iende mbele, ufalme wa Mungu uende mbele. Ninakualika. Kwa jina langu naitwa Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba ya huduma yetu ya Mwalusambo International Ministry, tuko watatu katika ofisi yetu tukitumika. Moja ni 0769 00 73 28. Namba nyingine ni 0677 88 01 99. Tunakukaribisha katika jina la Bwana na Mungu akubariki.